Best Comedy Challenge.
Maisha yako tofauti sana. Na kwa mara ya kwanza mnajua mkiendaga shuleni, yani kila mtu anapangaga dawati kutokana na tabia zake na eneo ambalo linamfaa. Mtu aliyekuja shule kusoma ataweka dawati mbele. Mtu ambaye haelewi kama amekuja kusoma, amekuja kufanyaje, ataweka katikati pale. Lakini kuna watu ambao wako huko nyuma, yani au tusiongelee kwanza. Sasa mtu anayekaa mbele bana ni mtu ambaye amekuja kusoma kweli shuleni. Yaani nyie wenyewe mkimwangalia, yani mkiona huyu anataka kuwa rubani, huyu atakuwa rubani. Yaani mkiona alivyokaa pale mbele yani. Sio huko backbench unataka kuwa rubani, ndege gani hiyo unaendeshwa abiria akakaa mbele, rubani anakaa nyuma. Ushawahi kuona wapi wewe? Ushawahi kuona wapi ndege ya hivyo? Kwa hiyo unakuta wewe ukiangalia matokeo yako mwisho wa siku unaona kabisa wewe ndege utakao kuja kuendesha ni hao ndege wa kawaida. Tena hata hao wenyewe ukishindwa kuendesha unaweza ukaendesha chooni kawaida sasa. Umeshashindwa kuendesha hadi na ndege. So ndo mambo yako hivyo. Mbona tunaanza kupotea tena? The best challenge. So mambo yako hivyo. Tulikuwa tunasema kuhusu nini jamani? Ndege wanapaa. Sawa. Mtu anayekaa mbele pale darasani ni watu ambao tunaaminigi wana akili, na ni kweli wana akili kwa sababu mjinga hawezi kaa pale mbele. Sasa hamna kitu kinashtuaga darasa zima kama mwalimu wa hesabu anakuja na mitihani, alafu yule mtu ambaye mnaamini ni genius kabisa atakuwa amefaulu, anaitwa, mnashangaa amezabwa kibao. Pa! Unajua darasa zima linapoa, linaganda. Kila mtu anajifikiria yeye. Yaani kila mtu anajifikiria yeye. Unajua watu wa katikati pale wanaona sisi kwa akili zetu sisi tutapigwa na marungu. Lakini backbencher, sisi ni bunduki leo tunauawa. Watu wanaokaa katikati ya darasa ni watu ambao wamekuja shuleni kwa malengo tofauti. Yaani umbea wa shule, umbea wa darasa wote unapatikanaga pale katikati. Mahusiano ya shule, sijui ni matakataka yote yako pale katikati. Sasa bana, watu wa katikati wana shida kwa sababu mwalimu anaweza akaja akawachapa darasa zima pap. Mkasema nini kimemkera huyu mwalimu? Lakini kumbe watu wa katikati wanajua kale kadem cha form 1 nilikwambia jana. Yaani unajua mwalimu ameachwa jana. Na usiombe ukae katikati ya darasa afu una chati kimemo mnamsema mwalimu. Yaani mkasahau kuchukua karatasi nyingine, ikawa ni karatasi hiyo hiyo moja mnaandika, na viatu vya ajabu. Mbona ili shati kila siku? Alafu ile unamtupia mwenzako pap kinaanguka pale, mwalimu anakiona. Hivi unajua unajipeleka pale mbele unalala kifudifudi tu hivi, mwalimu afanya anachojisikia. Ni tatizo sana. Alafu unajua walimu ni watu wako serious. Walimu hawana mzaa kabisa. Backbencher tutaongelea, lakini tutaongelea. Walimu hawana mzaa kabisa. Mimi nilifukuzwa shule nikaambiwa nikamlete mzazi. Sasa nikifikiria mshu wangu nikimgusia lolote kuhusu shule nikimwambia kuna tatizo, yani ni huyu hapa. Nikaona hapana, nikaenda nikamtafuta dalali wa wazazi. Tukaingia site kumtafuta mzazi sasa mpaka tukapata mtu anayefanana na mjomba wangu. Sasa nimempeleka shuleni, yani huwezi amini yule mzazi walimu akamgundua ni fake. Yaani unaambiwa mzazi alichapwa hadi akamuita mzazi wake original. Yaani darasa letu lilikuwa limeshikana na ofisi. Sasa tuko pale darasani tunasikia viboko, watu wananiambia umemwacha nani ofisini wewe? Mimi najua kuna mwanafunzi ameingia bahati mbaya sijamuona, kumbe ni mzazi anashughulikiwa. Sasa niko pale darasani najua nimemaliza msala, naona mbona mzazi amepiga magoti anaita mvua. Mara nashangaa storekeeper anaitwa akatoe mafyekeo kule. Naona mzazi anafyeka, nikasema huyu hatujaongea mambo ya kusaidiana adhabu, atakuwa anataka pesa. Ikabidi nimfuate nimuulize ni vipi. Sasa namfuata namkaribia, ananiambia wewe usinisogelee huku tutaonekana tutapiga story muda wa adhabu. Yaani huwezi amini yule jamaa mzazi wake alikuja akatandikwa pale na akafukuzwa shule na mzazi wake. Thank you guys, that was my time.
All right. Naomba nisichukue muda wenu, nimuite Noxem. Have your time, bro.
Jamani, shwari. Nashukuru sana kwa cheo. Ni kweli ukiniona kwa ghafla utajua huyu dokta, ila ukikaza makini macho utaanza kugundua nafanana na wauza nyama hivi. Duniani imezoeleka kwamba mtu mwenye umri mkubwa ndio huwa anaanza kufanya jambo Alafu mwenye umri mdogo huwa anafuata. Hii ni tofauti kabisa ukija hospitalini. Hospitalini huwa tunaanza kutibu watoto, alafu wakubwa huwa wanafuata. Sio kwamba si madokta tuna viburi, hapana. Sijui nani aliwaroga wakubwa, mlikaa kikao chenu mkakubaliana ukiwa mkubwa dawa. Kwa hiyo sisi huwa tunatibu watoto wakati nyinyi mnaendelea kutumia dawa zenu za ukubwa, alafu baadaye ndio tuwape za hospitali. Lakini kikao hicho mlikaa wenyewe kikawajengea kama ugomvi hivi na watoto. Ukienda kwenye sherehe unakuta MC yuko serious tu, anaambia watu kwenye chakula wataanza watu wazima, watafuata watoto. Unajua tatizo ni chakula, mpaka watoto wanaanza kuonekana sio wazima mle ndani. Kwenye chakula pia ndicho ambacho kimetulea mpaka tumekuwa saizi. Lakini cha ajabu hakuna mtu msaliti kama mbongo. Vizuri tu chakula kimekulea, umekuwa mkubwa, umeanza kujitambua, unajiita Shomari Kapombe. Mpaka chakula kinapiga takwimu kwamba huyu Kapombe kamehusika vipi kwenye kumlea. Tunagundua huu ni usaliti. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba madokta ndio watu pekee ambao hawaruhusiwi kuimba nyimbo wakiwa hospitalini. Just imagine umechukua vipimo vya mgonjwa, umeenda navyo, hasa mgonjwa wa HIV, umeenda navyo laboratory, ile unarudi unaanza kuimba wimbo tuonane tuonane paradiso, tuonane paradiso kwenye mji wa raha. Unajua mgonjwa anasikiliza paradiso hiyo kuio kwanza, alafu anataka kujua una maana gani unavyosema muonane, wakati majibu yake hajachukua. Lakini kwa mama wa Tanzania, karibu kila mama anakaasili ka udokta. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo tumepimwa sana kutumia mkono. Na kina mama walikuwa wanapata magonjwa mawili tu, malaria na kichwa. Kwa sometimes wanakupima kwa mkono, wanakutwanga mseto. Kumbe wala uumwi mtoto wa watu, umekumbuka kunyonya, umewaza mpaka stress, kichwa kimepata moto. Hii tofauti kabisa. Siku moja nilishai kuachwa na baba nyumbani. Baba alininunulia nguo mpya. Atoka nimevalishwa zile nguo nililia sana mpaka nikapelekwa hospitali. Siku hiyo ndo naamini baba alipigwa. Ile kufika hospitalini nikiwa nalia, baba akaulizwa, mtoto wako anaumwa sana, na akatozwa pale kama shilingi 50,000. Lakini kiukweli nilikuwa siumwi, ni nguo zilikuwa zinanibana. Kwa baada ya kutolewa nguo nikawa mzima kabisa. Speaking about doctor, mimi ni doctor wa connection, ambaye nikisoma sana masomo ya sayansi huwa nafaulu Chikiero. Na kwenye udokta wangu nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Kingwabi. Yule alikuwa na anko wake ambaye kiukweli anko wake alikuwa na dispensary. Baada ya kuhitimu masomo haya, yeye akapewa connection, akapigiwa simu, Kingwabi, njoo wewe unakuja unapiga vimeo. Ogopa sana wagonjwa mkiitwa kimeo. Kingwabi alikuwa na matatizo mawili, cha kwanza kusahau, cha pili alikuwa ni mzee wa kukurupuka. Tulipofika pale akaniita, mwanangu Noxiem, njoo tushikilie itenda. Tupige hivi vimeo haraka haraka, anko akirudi akute kabisa wagonjwa wametoka, ile hela hatumpi. Mgonjwa wa kwanza alipofika pale akatoa malalamiko yake kwamba mimi sikioni choo. Kingwabi fast akaenda kuchonga mawani akampa. Mgonjwa akamwelimisha, sio kwamba sioni choo na matatizo ya macho, ninashindwa kujisaidia. Kingwabi kwa sababu alikuwa mzee wa kukurupuka, akaingia ndani akampatia glucose. Akamshauri, mzee, hii dunia usimtegemee mtu. Hii itakupa nguvu, utajisaidia wewe mwenyewe. Kilichoniua ni kudai hela kwa yule mgonjwa. Tulipigana tukalazwa wote tena, tukawa wagonjwa, wewe mzee na mimi tena aliyekuwa anadai hela. Kingwabi akaenda special room kwa ajili ya kutibu wagonjwa. Kufika mle pia na mwenyewe alikuwa faster. Kufika pale alikutana na mgonjwa wa kupasua, akaomba ushauri kwa anko. Yule ndio mgonjwa pekee ambaye tulimsaini. Akaomba ushauri kwa anko, anko, niko na mgonjwa hapa, nahitaji nipasue, ana tatizo kwenye uti wa mgongo. Toka amechomwa sindano ya ganzi mgonjwa mpaka anapata fahamu Kingwabi ameishia kupasua tu. Na anauliza namna ya kutoa vile vifaa vya tumboni aweke pembeni aendelee kumshughulikia mgonjwa. Anko wake akaona basi niko njiani narudi. Kingwabi akaona Noxem tupige hivi vimeo faster faster, tulambe hela tuendelee na mission nyingine. Pale kulikuwa kuna mgonjwa wa miguu. Kingwabi akaona dawa pale akampatia. Baada ya kurudi anko wake kutupa maelezo ni kwamba dawa aliyompatia anko wake tu alikuwa na connection na mdada mmoja, ilikuwa ni dawa ya shepu na amemnywesha mwanaume. Kwa baada ya kupona miguu ikabidi asubiri na operation juu. Lakini nilisikia baada pale niliondoka, nilisikia kituo kimefungwa. Na tatizo likubwa lilikuwa kwamba Kingwabi alimpa dawa ya abortion mwanaume. Kwa sababu ya kukurupuka, kituo kikawa kimefungwa. Kwenye maisha ukiwa dokta ni mtu ambaye unaruhusiwa kuonyesha upendo kwa watu wote. Unakuwa sio mbaguzi, lazima ushare na watu na uonyeshe upendo, kitu ambacho unakuwa upo relate sana na wagonjwa. Mimi before to be a doctor nilifeli shule. Baada ya kufeli, hapo ndipo nafahamu mtu akifeli shuleni namna wanavyomchukulia nyumbani. Cha kwanza babangu alianza kuniona pale nyumbani kama mimi sio mtoto. Na nilipoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza nilipoteza shule, cha pili nilipoteza uwepo wa kuwepo nyumbani. Baba alikuwa ananichukulia mimi kama fisadi fulani ambaye nimehujumu mali za nyumbani. Baada ya kufika mzee, zile tenda ambazo nilikuwa napiga toroli nikaanza kupiga mimi. Kwamba wakinunua mkaa sehemu naambiwa mimi ndo nikabebe. Lakini tukiwa tumetulia, baba kuniona kama toroli ikawa haitoshi. Baadaye akaanza kuniona kama mimi matairi ya baiskeli vile. Haniulizi nimekula nini, kana kwamba mimi naweza nikala upepo. Haikutosha. Akawa akitoka huko, yani kiasi kwamba nilikuwa naitamani hadi TV ya nyumbani, kwa sababu TV angalau yenyewe ilikuwa inakula umeme. Mimi nilikuwa sili chochote pale nyumbani. Taratibu mzee akawa anabadilisha mionekano kwangu. Yaani kila siku alikuwa ananiona anavyojua yeye. Mara mwisho sikuelewa alinichukulia nani, lakini alinilaumu kuhusu panya kuingia ndani. Kwamba wewe upo hapa na panya wanaingia, mimi kiakili tu nikajichukulia ameniona mimi mtego. Nianze kunasa panya humu ndani. Mwisho wa siku mzee tulichenjiana kabisa. Tulipochenjiana ni kwamba mzee alikuwa anaona nyumbani pale sasa kama mgahawa. Akaanza kuniita Noxem, sikanam baba. Kwa muda mrefu umekuwa unakula bure hapa nyumbani. Jamani, sasa nyumbani nitakula na hela, ni mgahawani pale. Nikamwambia hapana baba. Baada ya kufikia hatua hiyo, nikaona sio fresh kuendelea kukaa na mzee tusije tukatibwana. Nikaamua kwenda Dar es Salaam kwa dadangu alikoolewa. Na dada nilikuja kama surprise. Kafika tu pale stand ya Magufuli, nikampigia sister simu. Sister, surprise. Kanambia surprise gani? Nikamwambia nipo Dar. Hapo ndo nikakubali Dar kunaga surprise. Sister alichonijibu akasema ongea kwanza na shemeji. Kuanzia pale nikaamini hakuna maeneo network haipatikani kama Dar es Salaam. Ukienda kuishi kwa ndugu yake ambaye naye ndugu yako ana mpango wa kurudi mkoani. Tukapokea simu, tukaongea na shemeji. Shemeji surprise akanambia niambie shida. Nikamwambia niko hapa kwenye stand ya Magufuli, naomba mje mnipokee.
The Best Comedy Challenge.